Yes, how are you doing? Good morning, everybody. Welcome back to my channel. Thank you guys for always coming back to watch me. Aki, I don't take it for granted. Sai naenda nikirecover. So nasikia sauti si kaa ya jana. Nimekuwa msick. I have been sick like 1 week. Yes. But now I'm doing okay. I'm doing good right now. Siwezi teta. Right about now niko sawa. Hadi sauti inatoka venye inafaa. So, but bado sijarudi normal venye nakuaga. So, thank you guys for coming back to watch my videos. I don't take it for granted. I love you. I love everybody that buys data to watch me. I don't take it for granted. I love each one of you. Sijui niseme aje. I love anyone that watches me. I cannot, siwezi, yani I can't hide how much I love you. Okay? Mkisikia sauti yangu iko chini, I'm still recovering. Nilikuwa mgonjwa. So, down to the video of today. Hata tukigonjeka bado tunarudi tena. We must do it again and again and again because it's something that I love, okay? So, down to the video of today. Tumekuwa tukiona venye Senior Dave amekuwa akihangaika kutafuta baba yake, wafanyikazi wake, sijui walitekwa nyara. Na mambo mengi tu yamekuwa yakiendelea sana sana sana, and you guys, you know about this. Because it's not the first time you have been seeing Senior Dave akienda up and down, up and down kutafuta baba yake. Amekuwa akimtafuta kwa kichaka because alitekwa nyara, and na mwenye alimteka nyara anajulikana anakaa kichaka fulani, okay? So wamekuwa wakienda na mapolisi kadha wa kadha, walienda, you remember, walienda na Officer Charles akaweza kuumizwa na maofisa wenye nilikuwa nawaambia ni wakora. So venye Officer Charles aliumizwa, he had to go kupata matibabu. Hadi sahii bado ako hosi. Bado anapata matibabu yake. And yeah, alipigwa risasi ya mguu. Na the officer mwenye alimpiga risasi, he thought amemuua. Okay? So up to that point mnaelewa. So huyo officer, in fact walikuwa wawili. Yeah, they were two. Yes, those two officers, they thought wameua Officer Charles 'cause Officer Charles alikuwa very honest na job. Okay? Alikuwa anafanya kenye kinasaidia Senior Dave 'cause you know Senior Dave amekuwa akitafuta babake and alitekwa nyara pamoja na wafanyikazi wake wengine. And so Officer Charles amekuwa hapo akimsaidia. Wakisaidiana kutafuta baba ya Senior Dave na kina Champe, Elvis, ni wengi by the way, wamekuwa wakitafutwa. Okay? Yes. So nyinyi mliacha Senior Dave amepeleka Senior Dave na anaitwa aje? Mnikumbushe jina ya huyu officer anaitwa, okay, I remember the name, Njagi. Yes, Officer Njagi ndo aliwasaidia huko kwa kichaka na wakaweza kupeleka Officer Charles hosi. They had to transfer Officer Charles kutoka kwa hosi yenye alikuwa amepelekwa juu watu ni kama walikuwa wamenote mahali amewekwa to another hospital ndo apate matibabu. Ilisemekana ya kwamba risasi ilimgonga mguu na ikatoka.
So venye ilimgonga mguu ilipitia kwa nyama ikatoka. So there is a hole kwa mguu mahali aligongwa risasi. So there is a hole right there yenye inafaa kutibiwa ndo izibwe. Okay? Yes. So bado tu continue kumwombea huyo Officer Charles, cause we Officer Charles amekapitia. Amekapitia. Ako hosi right now. Bado anaendelea na matibabu. Venye walienda kushoot huko kwa hiyo hosi, waliambiwa wasishoot. Waliambiwa wasishoot hosi cause of privacy, cause si unajua tu si Officer Charles bado ako kwa hiyo hosi. Kuna wagonjwa wengine. And then it's not like a private hospital yenye unalala peke yako, uko kwa karoom peke yako. No. Ni somewhere other officers wengine na ma OCS wanapelekwa huko. Okay? So make sure you subscribe to this channel ndo uweze kujua juicy things, vitu zenye zina happen, nawaletea hapa hapa. So make sure you subscribe to this channel, make sure you like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video, and by the way, watch the video. Nawaletea video za moto from now henceforth. Sawa? So stay tuned. Till next time, I have to say bye bye.